Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, mapya yameibuka kuhusiana na sakata la Aubin Kramo ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas, na ripoti zinaeleza kwamba ASEC Mimosas wamekuja ndani ya kikosi cha Simba wakitaka kumrejesha mchezaji wao huyo wa zamani ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas ambacho kina maskani yake pale Ivory Coast. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Kumbuka ku like, ku comment, ku share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Sasa ripoti ziko nyingi, naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, lakini ripoti ambayo nakupatia hivi sasa ni kumuhusu nyota Aubin Kramo. Mpaka hivi sasa kwenye usajili wa Simba jina la Aubin Kramo alipo ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, kwa maana kwamba ni mwajiriwa lakini hatambuliki ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF kutokana na majeraha yake, na kwenye listi ya wachezaji 12 wa kimataifa jina la Aubin Kramo alipo. Sasa klabu ya zamani ya Aubin Kramo, ya klabu ya ASEC Mimosas yenyewe inahitaji huduma ya nyota huyu, na tayari ripoti zinaeleza kwamba ASEC Mimosas wapo tayari kumrejesha nyota huyo ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas chenye maskani yake pale Ivory Coast. Lakini klabu ya Simba bado inaamini kwamba watamtumia hasa kwa msimu unaokuja 2024 2025, kiasi kwamba klabu ya Simba haipo tayari kumwachia nyota huyo Aubin Kramo. Majeraha yamemfanya asiwape wana Simba kile ambacho wengi walitaraji. Majeraha yamemfanya akose nafasi kwenye kikosi cha Simba, lakini pia majeraha hayo yamefanya ashindwe kabisa kucheza kutokana na majeraha ambayo yamekuwa yakimwandama siku za hivi karibuni. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa na kila mtu akiwa na matarajio makubwa kutoka kwake, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, na hivi sasa akiwa anaugulia pia majeraha yake. Wakati sahihi wa nyota Aubin Kramo kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kurejea ASEC Mimosas, ama kama mdau wa soka, shabiki wa klabu ya Simba, unaona kwamba aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba, pengine ataonyesha makali yake misimu inayokuja. Komenti yako na muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Lakini kama unataka kuwa mwamba kweli kweli, mwamba barabarani, Nyota Driving School wako Mkuyuni, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, na wanatoa pia mafunzo ya udereva katika ngazi mbalimbali, mafunzo ya udereva katika ngazi mbalimbali ikiwemo pia udereva wa magari madogo haya, lakini pia kuna udereva wa magari ya abiria niseme hivyo, lakini pia kuwaendesha viongozi, na unaweza pia kwenda kufundishwa kuwa mwalimu wa madereva kupitia Nyota Driving School, kujifunza pikipiki, lakini bajaji na vyombo vingine mbalimbali vya usafiri. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.